Jambo mtazamaji, popote ulipo, karibu katika stesheni ya Hope Channel Kenya. Furaha iliyoje kuungana nawe katika kipindi hiki tuweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo hii. Leo itakuwa tofauti kidogo, manake nakuletea waimbaji tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Wao wanatujia tokea maeneo ya Mombasa, mji wa Pwani. Nimezungumza nao wakaniambia sasa Pwani ipo Kenya, kwa hivyo usio na wasiwasi, kwa sababu wao wanatuletea nyimbo zao toka humu nchini. Unajua mandhari tuliyoko ni mandhari mazuri sana. Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, aliumba vyote. Kwa hivyo hata tunayotizama nyuma, usidanganywe kwamba ni kwa bahati tu yalitukia, kwa sababu ni kazi iliyofanywa kwa ustadi, tena ustadi wa hali ya juu. Kwa hivyo hii leo tumeamua kuketi nje, kwa sababu tukiwa hapa hewa baridi, tunabarizi kidogo, wenzetu wakitubariki na nyimbo zao. Kwa hivyo sitaki niseme mengi, manake hawa ni wengi na muda wetu, najua muda hawezi tosha. Hata tukiwa hapa kwa siku nzima na hawa, muda hawezi tosha sisi kuweza kukuletea nyimbo zao. Kwa hivyo naomba uungane nasi tunapofanya kipindi hiki, naamini watakubariki kwa njia ya kipekee. Kwa sasa naomba nikuletee waimbaji tokea kanisa la Majengo waweze kukubariki na nyimbo zao, kisha baadaye waimbaji wengine watafuatia wakikubariki na nyimbo zao.
Nyumbani, nyumbani kwetu.
Bende an, bende an jarit msalaba, bende an jalup manyarombo, bende atimo gik marodwaro, bende awuotho kaka Jakristo, bende an, bende an, bende an, bende an jarit msalaba, bende an jalup manyarombo, bende atimo gik marodwaro, bende awuotho kaka Jakristo, bende an. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Dwarona, dwarona, dwaro mara e piny mamwaloni, bende nyiso dwach msalaba. Dwaro mara e piny mamwaloni, bende nyiso ni an Jakristo. Dwarona, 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 dwaro mara e piny mamwaloni, bende nyiso dwach msalaba. Dwaro mara e piny mamwaloni, bende nyiso ni an Jakristo. Dwarona. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Genowa, genowa, geno mara e piny mamwaloni, onego bed ni rito msalaba. Geno marwa e piny mamwaloni, onego bed ni rito biro Ruodhwa. Genowa, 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 geno mara e piny mamwaloni, onego bed ni rito msalaba. Geno marwa e piny mamwaloni, onego bed ni rito biro Ruodhwa. Genowa. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo. Biro mare osekayo machiegni, joma rite gadieri nolochi, enobednegi morno maduong' ka wadhiyo e polo.
Nimepungukiwa moyoni mwangu, natamani kutenda wema, lakini mwili wangu ni mnyonge. Peleleza maisha yangu, mimi mdhaifu, nimepungukiwa moyoni mwangu, natamani kutenda wema, lakini mwili wangu ni mnyonge. Nifinyange upya mfinyanzi, sifai machoni pako, kwa kuwa mimi mchafu. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana. Nifinyange upya mfinyanzi, sifai machoni pako, kwa kuwa mimi mchafu. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana. Nitakase kwa damu yako, niwe wako Yawe, kwako najitoa, niokoe na mwili wangu wa mauti, nivishe mwili mpya wa uzima. Nitakase kwa damu yako, niwe wako Yawe, kwako najitoa, niokoe na mwili wangu wa mauti, nivishe mwili mpya wa uzima. Nifinyange upya mfinyanzi, sifai machoni pako, kwa kuwa mimi mchafu. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana. Nifinyange upya mfinyanzi, sifai machoni pako, kwa kuwa mimi mchafu. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana. Nifinyange upya mfinyanzi, sifai machoni pako, kwa kuwa mimi mchafu. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana. Nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana, nisafishe ndani na nje kwa moto, e Bwana.
I'll be forever
Mtazamaji, ni watoto hawa wanajulikana kama Zimlat, wanatokea maeneo ya Mombasa, na masaa ya baadaye naamini tutasema na wao kidogo, manake unajua Yesu Kristo alisema wacheni watoto wadogo wote waje kwangu, na sisi binadamu ni nani kuwazuia hawa kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu kwa njia ya nyimbo? Wana kipawa na wanasema wataalamu kwamba mtoto wako ni vyema ukianza kukuza kile kipawa akiwa mchanga, manake anapokuwa basi anakuwa gwiji katika kipawa kile chake, na inakuwa rahisi yeye kuweza kutumia kipawa kile, haijalishi kwa njia gani. Lakini ni vyema sisi kwa sababu sisi ni Wakristo, basi vipawa vyao tuvikuze kwa njia ya kidini. Basi nilipokuwa nikija katika eneo hili nimeona kuja kuelekea maeneo ya Watamu, ni eneo ambalo limekabiliwa na changamoto si haba. Kuna hali ya umaskini kidogo katika eneo hili, na pia ni eneo ambalo halijapenyeka haswa ukiangazia masala ya kiimani, haswa masala ya Kikristo. Sasa swali nililokuwa najiuliza tukija ni kwamba je, kuna yeyote ambaye amejitwika majukumu haya kuweza kuwafikia hawa kaka zetu, kuwajulisha habari za Yesu Kristo, ili hata wao, maanake unajua Biblia inasema wazi kwamba mwisho hautafika hadi pale neno lake Mwenyezi Mungu litakapopenya maeneo yote. Sasa nikaambiwa kwamba kuna kaka kikundi fulani ambayo pia wamejizatiti, samahani, naona pale mlima unateleza kidogo, wanajizatiti kuhakikisha kwamba wanapenyeza katika maeneo haya. Nataka niweze kusemezana na mmoja wao, anajulikana kama kaka Dennis. Nitatumia jina hilo, acha nimuite tu kwa jina moja. Nitamwomba aweze kuingia hapa ndani tuweze kusemezana naye, tujue ni kwa njia gani, ni mbinu gani ambayo wao wanatumia kuweza kuwafikia wakaaji wa maeneo haya. Karibu sana.
Asante.
Hebu jitambulishe tena.
Kwa majina naitwa ndugu Dennis Mia kutoka Mbarikiwa Media Ministry Mombasa.
Mnashughulika na nini katika media ministry hii yenu?
Ukiangalia neno Mbarikiwa, kuna media na kuna ministry.
Kwa nini Mbarikiwa kwanza?
Mbarikiwa ni ile tunajita watu ambao wamebarikiwa kwa ile tuko na gifts ambao tunatumia kumfanya Mungu kazi.
Kwa hivyo kile kipawa ambacho mmepewa ninyi mnataka kuwasaidia na kuwafikia wale wengine.
Tumebarikiwa sana.
Hata mimi nimebarikiwa.
Amen.
Asante sana. Hebu tuelezee.
Ukienda kwa media pia tunashughulika maneno ya media kama radio. Ukienda Facebook, YouTube utatupata sana.
Kwa hivyo taarifa zenu mnapitia mbinu hizo, mnapitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
Tuko na WhatsApp, tuko na Facebook na tuko na YouTube page channel ambayo tuko na TV hapo pia.
Mara mingi wajua vijana tumepewa kipawa hiki, tunaelewa masala ya teknolojia na mitandao ya kijamii, mara mingi tunaitumia kwa njia isiyo stahili. Ninyi mnaitumia kwa njia gani? Pengine vijana huenda wakaiga mfano wenu na kuitumia kwa njia nzuri, haswa katika kuwakuza watu katika masala ya kiimani.
Katika Mbarikiwa tuko na watu tofauti. Tuko na watu kutoka Minneapolis US, tuko na Nairobi, tuko na Kisumu, tuko na Mombasa, Tanzania. Sasa ni ile kama niko na jambo moja ambayo nataka ifike kwa watu wengi, nikipost maybe kwa Facebook, wale wenzangu pia watakuwa na ile motisha, wataispread, wana share, wana spread. Kwa mfano naweza chukua mziki ama wimbo kwa moja hapa, alafu nikipost kwa YouTube wenzangu watashare kwa marafiki. So hivyo ndio tunatumia media kufikia watu wengi ambayo hatuwezi wafikia kwa mmoja.
Hebu tupe mbinu nyingine, maanake hiyo ni mbinu moja, mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Mbinu nyingine ambayo mnatumia kuwafikia haswa katika maeneo haya, nimeona ni eneo ambalo hali ya kiuchumi kwao ni chini kidogo, imani ya Kikristo haijapenyeza sana. Ninyi mnafanya nini kuweza kuwafikia?
Jambo la pili, tuko na ministry ambayo tunafanya kazi ya kuenda pahali ambapo hakuna kanisa. Sasa tuko na nia ambayo kila mwaka tunataka tufungue angalau kanisa moja. Kama huu mwaka tuko na kanisa pale Kokotoni Mazeras, ambapo ukifika Disemba tutafanya crusade wetu wa mwisho, Alafu tutaacha jengo hapo. Kufika mwaka ambao unafuata tutapata kugundua sehemu nyingine ambapo hakuna kanisa. Sasa hiyo ndio njia nyingine ambayo tunatumia kufikia. Alafu pia tunafanya partnership na vikundi, makanisa. Kama niseme kikundi moja nitaka kwenda kufanya crusade pahali na wamepungukiwa, tunakuja na tunasaidiana mawazo ili tufanishe.
Mimi ninakaribishwa, naweza fanya partnership na ninyi?
Mmekaribishwa, kwa uwezo wa Mungu tutaweza.
Naomba nikija mnichague kuwa mweka hazina. Ukinihakikishia kwamba naweza kuwa mweka hazina nitakuja.
Ukija.
Haya, tutasema na wewe zaidi baadaye. Asante sana. Mtazamaji, naomba tuondoke mimi na Dennis hapa, kisha tuwapishe hawa ndugu zetu waweze kukubariki kabla tuende mapumziko kidogo. Chuda Cliff wanakujia na nyimbo zao, kisha wenzangu wa Crossroad watupishe kwenda mapumziko kidogo, lakini baada ya pale tunarudi, manake wako vikundi tofauti tofauti hapa Majengo, wametujia hapa, wako tayari. Kuna watoto wa Zimlat. Alafu hebu mtuelezee mara moja kabla niondoke niwasahau. Sons of the Lamb, wana wa mwana kondoo, watakuwa wanakubariki pia na nyimbo zao. Tunarudi baada ya nyimbo hizi.
Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, waliingiwa na hofu kwamba wataangamia. Nyuma maadui, mbele ni bahari. Musa akawatuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Musa akawatuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, waliingiwa na hofu kwamba wataangamia. Nyuma maadui, mbele ni bahari. Musa akawatuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Musa akawatuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Musa akanyosha fimbo, bahari ikapasuka, wakavuka hadi ng'ambo kwa salama. Musa akanyosha fimbo, bahari ikapasuka, wakavuka hadi ng'ambo kwa salama. Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia. Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia. Kama Waisraeli, maisha yetu dhiki, hofu tele, tunamsahau Mungu, yeye pekee anaweza. Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Yesu anatutuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Yesu anatutuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Kama Waisraeli, maisha yetu dhiki, hofu tele, tunamsahau Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Yesu anatutuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Yesu anatutuliza, ngojeni muone utukufu wa Mungu. Musa akanyosha fimbo, bahari ikapasuka, wakavuka hadi ng'ambo kwa salama. Musa akanyosha fimbo, bahari ikapasuka, wakavuka hadi ng'ambo kwa salama.
Wakaimba
Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia.
wakisema,
Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia. Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia.
wakisema,
Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia. Sifa Mungu wa Israeli, kweli wetu ametushindia. Yesu neno biro piny ka mondo owarwa, nothonwa e msalaba, wayud ngima mochwere. Yesu neno biro piny ka mondo owarwa, nothonwa e msalaba, wayud ngima mochwere. Apako nyingi Ruodha, adendo nyingi Baba, an awero herani.
Imba sifa za Mungu, viumbe vyote juu, viumbe vyote chini, viumbe vya majini, imba sifa za Mungu. Jua latangaza utukufu wake, na nyota zina kutangaza utukufu. Yote ni kazi ya Mungu wa mbinguni, ni muumba wa vyote. Nyimbo tamu zasikika, zinamsifu Bwana wa majeshi.
Tushangilie,
Kweli Yehova ni mkuu,
tushangilie,
kweli Yehova ni mkuu.
tushangilie.
Ninaisifu shani yake. Jua latangaza utukufu wake, na nyota zina kutangaza utukufu. Yote ni kazi ya Mungu wa mbinguni, ni muumba wa vyote. Nyimbo tamu zasikika, zinamsifu Bwana wa majeshi.
Tushangilie,
Kweli Yehova ni mkuu,
tushangilie,
kweli Yehova ni mkuu.
tushangilie.
Ninaisifu shani yake. Nasi twashangilia tukimwimbia sifa ukuu wake Mungu, kweli ni wa ajabu. Nasi twashangilia tukimwimbia sifa ukuu wake Mungu, kweli ni wa ajabu. Hakuna Mungu mwingine duniani anayeweza kumfikia Yehova. Uwezo wake kweli ni wa ajabu, ni Bwana wa mabwana. Enyi watu msifuni, mpaze sauti zenu muimbe.
Tushangilie,
Kweli Yehova ni mkuu,
tushangilie,
kweli Yehova ni mkuu.
tushangilie.
Ninaisifu shani yake. Hakuna Mungu mwingine duniani anayeweza kumfikia Yehova. Uwezo wake kweli ni wa ajabu, ni Bwana wa mabwana. Enyi watu msifuni, mpaze sauti zenu muimbe.
Tushangilie,
Kweli Yehova ni mkuu,
tushangilie,
kweli Yehova ni mkuu.
tushangilie.
Ninaisifu shani yake.
Tushangilie.
Kweli Yehova ni mkuu.
Tushangilie.
Kweli Yehova ni mkuu.
Tushangilie.
Ninaisifu shani yake. Hakuna Mungu mwingine duniani anayeweza kumfikia Yehova. Uwezo wake kweli ni wa ajabu. Ni Bwana wa mabwana. Enyi watu, msifuni, mpaze sauti zenu muimbe.
Tushangilie.
Kweli Yehova ni mkuu.
Tushangilie.
Kweli Yehova ni mkuu.
Tushangilie.
Ninaisifu shani yake. Unapoyaona machafuko pande zote nne, watu wameshindwa kupatana na maafa mengi. Rudisha mawazo yako kwenye Biblia yako, ndipo utajua siri yake. Paza sauti ulimwenguni, ndipo utajua siri yake. Paza sauti ulimwenguni. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki. Usiupoteze muda wako kwa kuyashangaa, waambie watu duniani wajitayarishe. Wengi hawana habari, wabaki wanashangaa. Waambie siri ya waonayo, karibuni Yesu anakuja. Waambie siri ya waonayo, karibuni Yesu anakuja. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, Uwe tayari kumlaki. We unayefuata njia mbili, uamue sasa, kwani saa nazo zakimbia, mwisho ukaribu. Kwa nini usiamue? Wataka upande gani? Tuko kwenye dakika za mwisho za historia ya hii dunia. Tuko kwenye dakika za mwisho za historia ya hii dunia. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Oh, Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Oh, Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki. Yesu yuaja, Yesu yuaja, wokovu wetu uko karibu. Yesu yuaja, Yesu yuaja, uwe tayari kumlaki.
Haya mtazamaji, wacha tuendelee na sehemu ya pili ya kipindi hiki, na naamini nyimbo zao katika sehemu ya kwanza imekubariki kwa njia ya kipekee. Muda hautoshi hapa na sio rahisi kupata nafasi kuungana na wapendwa wetu kwa wakati mmoja wanakubariki na nyimbo zao, na tunatumai kwamba nyimbo hizi zinakubariki, zinamuinua Mwenyezi Mungu. Maanake madhumuni yetu sio kujigamba na kujipiga kifua, madhumuni yetu sio kujionyesha jinsi sisi ni stadi katika shughuli ya uimbaji, bali madhumuni yetu ni kuweza kumuinua Mwenyezi Mungu juu, kuweza kumsifu na kuweza kuomba kwamba aweze kubariki miili yetu, atupe afya na zaidi ya yote atuwezeshe akitutayarisha kwa sababu ya ufalme wake. Manake kule juu mbinguni shughuli tutakayojihusisha nayo ni shughuli ya uimbaji na uimbaji pekee. Basi mimi naondoka nikikuacha mikononi mwao wakikubariki na nyimbo zao hadi tutakapofika tamati, nikija hapa kuweza kufunganya virago vyangu ili tuweze kukutana wakati mwingine. Kwa sasa na kuacha mikononi mwao wakubariki na nyimbo zao. Majengo Kwaya.
Tutaingia lango la ajabu, tukielekea Yerusalemu. Malaika kando kando ya njia watukaribisha, hongera washindi. Tutaingia lango la ajabu, tukielekea Yerusalemu.
Ushindi, tuishi naye milele zote. Tutafurahia karibishwa naye Mwokozi Yesu, mfalme wetu. Tutavikwa taji zile za ushindi, tuishi naye milele zote. Kuta za mji ule za dhahabu, barabara zake zang'aa dhahabu, milango yake ni ya lulu safi, mji ule, mji wa watakatifu. Kuta za mji ule za dhahabu, barabara zake zang'aa dhahabu, milango yake ni ya lulu safi, mji ule, mji wa watakatifu. Tutafurahia karibishwa naye Mwokozi Yesu, mfalme wetu. Tutavikwa taji zile za ushindi, tuishi naye milele zote. Tutafurahia karibishwa naye Mwokozi Yesu, mfalme wetu. Tutavikwa taji zile za ushindi, tuishi naye milele zote. Mji ule hauhitaji jua, Mwana-Kondoo ndiye nuru pale, milango yake haifungwi kamwe. Mji mzuri, mji wa ajabu, mji ule hauhitaji jua, Mwana-Kondoo ndiye nuru pale, milango yake haifungwi kamwe. Mji mzuri, mji wa ajabu, tutafurahia karibishwa naye Mwokozi Yesu, mfalme wetu. Tutavikwa taji zile za ushindi, tuishi naye milele zote. Tutafurahia karibishwa naye Mwokozi Yesu, mfalme wetu. Tutavikwa taji zile za ushindi, tuishi naye milele zote. Tutafurahia karibishwa naye Mwokozi Yesu, mfalme wetu. Tutavikwa taji zile za ushindi, tuishi naye milele zote.
Mengi shetani amenikazia, peke yangu Bwana sitaweza mno kuvuka ng'ambo ya bahari. Matatizo mengi, majaribu mengi, shetani amenikazia, peke yangu Bwana sitaweza, safarini ya shida, nahitaji nguvu kutoka kwako, nishike nitembee nawe. Peke yangu Bwana sitaweza, safarini ya shida, nahitaji nguvu kutoka kwako, nishike nitembee nawe. Kila siku moyo wangu utamani, lakini mwili hauwezi. Nena nami Bwana katika njia, mawazo yangu utawale. Kila siku moyo wangu utamani, lakini mwili hauwezi. Nena nami Bwana katika njia, mawazo yangu utawale. Peke yangu Bwana sitaweza, safarini ya shida, nahitaji nguvu kutoka kwako, nishike nitembee nawe. Peke yangu Bwana sitaweza, safarini ya shida, nahitaji nguvu kutoka kwako, nishike nitembee nawe. Peke yangu Bwana sitaweza, safarini ya shida, nahitaji nguvu kutoka kwako, nishike nitembee nawe. Peke yangu Bwana sitaweza, safarini ya shida, nahitaji nguvu kutoka kwako, nishike nitembee nawe.
Jeshi la Wafilisti chini ya uongozi wa Goliathi lilishambulia sana jeshi la wana wa Israeli. Goliathi akiwa jemedari na mtu mwenye nguvu, aliwatesa Waisraeli na kuwaua ovyo. Kilio cha Wanaisraeli kilifika hadi mbinguni kwa Mungu, naye Mungu kahuzunika na kughadhabika sana. Akamtuma Daudi kijana mdogo kuokoa watu wake, akampa na kombeo kudhihirisha uwezo wake. Kilio cha Wanaisraeli kilifika hadi mbinguni kwa Mungu, naye Mungu kahuzunika na kughadhabika sana. Akamtuma Daudi kijana mdogo kuokoa watu wake, akampa na kombeo kudhihirisha uwezo wake. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kampuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri, kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kampuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri, kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo.
Goliathi kacheka kumwona Daudi na kajitokeza, kwani mimi ni mbwa hata unijie na silaha hizo? Ndio nitakumaliza hizo nyama zako ziwe ni chakula cha ndege wa angani, hata na wanyama wa porini.
Wewe wanijia mimi kwa mkuki, ngao, hata na kisu, ila mimi nakujia kwa jina la Mungu na Bwana wa mabwana, ale Mungu wa jeshi la Israeli unayemtukana. Daudi akalitwaa jiwe na akaliweka katika kombeo, naye bila kusitasita kamkabili adui, akamlenga katika kipaji cha uso na hata kumwangusha. Tena kwa ujasiri mkuu kamwendea na kumkata kichwa. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kampuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri, kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kampuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri, kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo. Nini cha kusumbua kwenye maisha yako ya Ukristo kinachokufanya kamwe wewe Ibilisi ya kukuogofya kwa kukudanganya kwamba wewe mwenye dhambi, ukiomba Mungu hakusikii. Anapokusogelea wewe umkemee kwa jina la Yesu, na tena umkumbushe moto wa milele umjiao. Usimpe fursa Ibilisi ya kukuogofya kwa kukudanganya kwamba wewe mwenye dhambi, ukiomba Mungu hakusikii. Anapokusogelea wewe umkemee kwa jina la Yesu, na tena umkumbushe moto wa milele umjiao. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kamkuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kamkuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo. Kasongea na kombeo bila hofu moyoni mwake, jemedari kamkuza na kumdharau Daudi. Kishupavu kijasiri kimwamini Mwenyezi Mungu, alimpiga akaanguka. Mungu ana uwezo. Maisha yetu sisi ni kama maua yachanua na kesho yanyauka. Maisha yetu sisi ni kama umande, yatoweka haraka. Maisha yetu sisi ni kama maua yachanua na kesho yanyauka. Maisha yetu sisi ni kama umande, yatoweka haraka. Ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai, ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Maisha Sisi tunaringa nayo, twajigamba na tunajisahau. Kulala kwetu sisi pia kuamka ni neema ya Mungu. Ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai, ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai, ni kwa neema ya Mungu tunaishi, ni kwa neema ya Bwana tuna uhai. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake. Hatuna haki sisi mbele zake Mungu wetu, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema yake.
Haya, mtazamaji, nashukuru kwa sababu umetenga muda wako ukatizama kipindi hiki cha Sifa. Naomba kwamba tukutane wiki ijayo, manake bado tungali mji wa Mombasa. Kama pengine umeungana nasi katikati, tumekuwa tukikujia tokea maeneo ya Watamu na hoteli ya kifahari, hoteli ya Kiadventista, Watamu Adventist Resort. Endapo wewe unatembelea maeneo haya, tafadhali usikose kutembelea hoteli hii, manake kama vile umetizama na unatizama hivi sasa nyuma yangu mandhari mazuri. Ni hoteli ambayo inazingatia misingi ya Kiadventista, na vile vile unapofika hapa kuna mambo mengi ambayo wewe unaweza fanya. Ukipenda kustarehe, waweza kuja hapa ukabarizi. Vijana wote ambao mnapania pengine kufunga ndoa na harusi takatifu hivi karibuni, tafadhali kuna sehemu unaweza kuja hapa ukajivinjari wakati wewe unazima simu yako, manake najua wengi wana tabia hiyo, wanazima simu zao tusiweze kuwapata. Naomba tafadhali tenga muda kuja hapa na najua hautajutia. Basi wacha tumalizie hapa kwa leo tukiwashukuru wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuanzia afisi yetu kuu, afisi ya East Kenya Union Conference. Tunashukuru uongozi wote wa kanisa, vile vile uongozi wa stesheni hii ya Hope Channel Kenya ikiongozwa na msimamizi wetu mkuu dada Catherine Nyameino Ontita. Tunakushukuru pia kwa sababu ya kutupa ruhusa na nafasi kuweza kutembelea maeneo ya Watamu. Mafundi wote wa mitambo Jason Wekesa, wakiwa Samuel Kombe, samahani jina lake linapotea, na Moses Odhiambo. Vile vile tunawashukuru. Tumekuwa na wengi ambao wametusaidia, Oscar Isa na wengine wote, Janet Mayora na wengine wote tunawashukuru. Vile vile wache niwashukuru hawa ambao wametubariki siku ya leo. Wache niwape nafasi, tukianzia kanisa la Majengo. Hebu tuwashukuru kwa kuwapigia makofi. Bila shaka. Haya, kando na wao tumekuwa na waimbaji wana wa mwana kondoo, ukipenda kizungu Sons of the Lamb. Tuwashukuru pia. Bila shaka pia tumekuwa na watoto chapakazi ambao wamekuwa hapa, wameimba nyimbo nzuri, na natamani tena wakati ujao nikija maeneo ya Mombasa nitawapa mwaliko. Wanajulikana kama Zimlat. Pia tuwashukuru. Asante sana, na bila kuwasahau waimbaji wa Crossroads, tuwashukuru pia.
Wanaotufungia makala haya na tunaowashukuru pia ni waimbaji wa Chuda Cliff, mzee Elda Kioko na wengine wote pia tuwashukuru kwa kuwapa mkono. Kutoka kwangu na wengine wote, hadi wakati ujao, kuwa na wakati mwema. Kwa heri, tuonane wakati mwingine.
Jeshi la Wafilisti chini ya uongozi wa Goliathi lilishambulia sana jeshi la wana wa Israeli. Goliathi akiwa jemedari na mtu mwenye nguvu, aliwatesa Waisraeli na kuwaua ovyo. Kilio cha Wanaisraeli kilifika hadi mbinguni kwa Mungu, naye Mungu kahuzunika na kughadhabika sana. Akamtuma Daudi kijana mdogo kuokoa watu wake, akampa na kombeo kudhihirisha uwezo wake.